Na swali namba 4, Mheshimiwa Grace Victor, mbunge wa viti maalum.
Mojawapo ya jukumu la serikali katika kupambana na UKIMWI ni kutoa elimu kwa umma kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba huduma hizo zinaendelea kutolewa hata kama msaada wa Shirika la Afya Duniani utatetereka?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la Mheshimiwa Grace Tendega, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuhakikisha kwamba huduma za elimu kwa umma na matibabu kwa waathirika wa UKIMWI zinaendelea kutolewa hata pale msaada wa hisani itakapopungua, serikali tayari imeanzisha mfuko wa UKIMWI kupitia marekebisho ya sheria ya UKIMWI namba 6 ya mwaka 2015 kwa madhumuni ya kuratibu ukusanyaji fedha za kudhibiti UKIMWI nchini. Hata hivyo, serikali kupitia mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano 2016-17 hadi 2020-2021 na bajeti za kila mwaka inaendelea kuhakikisha huduma kwa waishio na VVU na elimu kwa wananchi kuhusu UKIMWI inakuwa agenda muhimu katika nchi yetu.
Mheshimiwa Grace Victor, una swali la nyongeza?
Naitwa Susan Limu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mafupi sana ambayo hayana uelekeo na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati kamati ya UKIMWI ilipotembelea MSD pamoja na mambo mengine, ilipata taarifa kwamba kuna shehena kubwa sana za madawa ya UKIMWI ambayo ilikuwa bandarini kwa sababu ya kutokulipa VAT. Nitaka kujua kama madawa yale tayari yameshaondoka bandarini. Swali la pili, natambua kwamba wafadhili wengi walisema watajitoa na hivyo serikali ikaanzisha mfuko wa UKIMWI. Nitaka kujua mpaka sasa hivi mfuko huo una kiasi gani cha fedha, hasa ikizingatiwa kwamba wagonjwa hawa au waathirika hawa wakishaanza kutumia madawa wanapaswa kuendelea kuyanywa mpaka mwisho wa maisha yao. Nataka kujua mfuko huo toka umeanzishwa mpaka leo una kiasi gani cha fedha, na tusipewe ahadi za uongo kama ambavyo tumesikia.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Susan Ansel Mlimo kama ifuatavyo. Kwamba kwanza nianze kumtoa hofu kwamba serikali haishindwi kuwahudumia wagonjwa wa UKIMWI katika nchi hii, lakini ni utaratibu wa kawaida tu wa kujenga mahusiano mema na marafiki ambao wanajitokeza kutusaidia kubeba mzigo mzito wa kutoa huduma za afya kwa watu wetu. Na huu ni utamaduni wa nchi zote duniani, na haitarajiwi hata mara moja kwamba itafika siku wataamua ghafla kusitisha misaada hii ambayo wanaitoa kwa wagonjwa wa UKIMWI. Lakini kama tutafika huko, tayari tumeandaa fallback position kwa kuanzisha mfuko wa UKIMWI anaozungumzia, na mfuko huo tumeanza kuwekea budget kwenye budget hii iliyopita, na tumeanza kwa kiwango kidogo cha shilingi bilioni 6, lakini pia tunaendelea kuwashirikisha wadau mbalimbali wa maendeleo waweze kuchangia fedha kwa ajili ya kuwekeza kwenye mfuko huu. Na nitoe rai kwake Mheshimiwa mbunge na kwa wabunge wote kwa ujumla, tujitolee kuchangia mfuko wetu wa UKIMWI kadri tutakavyoweza, na pia hata kama kuvutia marafiki wawekeze kwenye mfuko huo ili iwe fallback position ambayo ina uwezo wa kutosha huko mbeleni kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa wetu.
Asante Mheshimiwa, tunaacha sasa ofisi ya Waziri Mkuu, tunaelekea ofisi ya Rais TAMISEMI.
Kuhusu shehena ya madawa,
Endelea Mheshimiwa kujibu.
samahani, nilisahau kuhusu shehena ya madawa. Kuhusu shehena ya madawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna shehena ya madawa mpaka hivi sasa ambayo imekwama popote pale, na kwamba dawa zinapatikana nchini kwa 100%, kwa sababu taarifa za dawa za UKIMWI na miradi misonge yote tunazipata kila wiki. Kwa update nilionayo kufikia Ijumaa iliyopita hakukuwa na shehena ya dawa iliyokwama bandarini, lakini dawa zote zipo kwenye mikoa, kwenye bohari zetu za mikoa na bohari za kanda kwa kiwango cha 100%. Na hapa nizungumzie jambo la kitaalamu. Tukisema kuna availability ya dawa, Kwa 100% tunamaanisha kwenye bohari ya taifa kuna dawa zinazojitosheleza kutumika kwa miezi 6 mbele, na kwenye bohari za mikoa tuna dawa za kujitosheleza kwa matumizi ya miezi 3 mbele, na kwenye bohari za wilaya tuna dawa za kujitosheleza kwa mwezi mmoja mbele. Hiyo ndio availability tunayoizungumzia ya 100%. Sasa kwenye dawa zote za miradi misonge zikiwemo dawa za UKIMWI tuna availability ya 100%.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya. Tunaacha sasa ofisi ya Waziri Mkuu, tunaenda ofisi ya Rais TAMISEMI. Tunaanza na Mheshimiwa George Malima Lubeleje, mbunge wa Mpwapwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba.
Baadhi ya vijiji vya wilaya ya Mpwapwa vina matatizo makubwa ya maji na hivyo kusababisha wananchi wa vijiji hivyo kutembea umbali mrefu zaidi ya kilomita 5 kutafuta maji. Je, serikali ina mpango gani wa kuchimba visima vya maji katika maeneo hayo?
Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa George Malima Lubeleje, mbunge wa Mpwapwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti ya mwaka wa fedha 2016-2017 serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 1.58 kwa ajili ya uboreshaji wa huduma za maji katika halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa. Kazi zitakazofanyika ni uchimbaji wa visima pamoja na kufanya ukarabati wa miundombinu ya maji iliyopo. Vijiji vilivyoko katika mpango ni Ioma, Mzase, Mima, Bumila, Lukole, Kingiti, Kibakwe, Mbori, Mbuga, Igurui, Chogola, Kidenge, Iramba, Mlunduzi na Seruka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi zinazoendelea kwa sasa katika uboreshaji wa huduma ya maji ni utafiti wa maji ardhini na uchimbaji visima virefu katika vijiji vya Mima, Mzase, Bumila na Ioma. Uchimbaji wa visima virefu katika kijiji cha Mima na Mzase umekamilika. Kazi ya kuchimba visima virefu katika kijiji cha Bumila na Ioma unaendelea na utakamilika mapema Novemba 2016.
Mheshimiwa Mwakasaka. Mheshimiwa Lubeleje.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Kwa maeneo ambayo amewataja, kwa mfano Iyoma, Mzase, kwamba kazi inaendelea na Bumila. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri atakuwa ya tayari tufuatane na mimi kuona kama kazi hiyo imeanza? Hilo swala la kwanza. Lakini swala la pili, kwa kuwa mji wa Mpwapwa ni mji wa miaka wa zamani sana, una zaidi ya miaka 100 sasa tangu mwaka 1905, lakini vyanzo vya maji ni vile vile. Kuna maji baridi na kuna maji ya chumvi, na kuna maeneo ambayo tunaweza wakachimba visima vya maji tukapata maji baridi ili wananchi wa Mpwapwa waweze kupata maji baridi. Je, sasa serikali iko tayari kutuma watafiti waende waanze kufanya utafiti ili kuongezea visima vya maji kwa mji wa Mpwapwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu mafupi kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa George Lubeleje ambayo mimi namuita greda la zamani lakini makali yale yale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza eneo la kwanza mimi niko tayari. Tena hata kipindi hichi cha bunge tunaweza tukatoka Mpwapwa karibu hapa tukaenda kutembelea hapo. Na jambo la pili, katika swala zima la kufanya utafiti, ni kweli ukiangalia mji wa Mpwapwa siku ile tumeenda pamoja Mheshimiwa mbunge, chanzo cha maji pale sasa hivi kimeelemewa, na hata hivyo changamoto kubwa ni kwamba uharibifu wa mazingira pale ndio umekuwa ukiathiri sana swala zima la maji yanayopatikana katika mji wa Mpwapwa. Lakini hata hivyo hivi sasa kuna watu wako site wanafanya utafiti maeneo mbalimbali, lakini kwa uzoefu wako uliokuwa nao na kwa ushirikiano na watafiti hawa kuangalia jinsi gani tutafanya kwa pamoja kama serikali, naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Lubeleje, katika safari yetu ya pamoja tutaangalia, tutaonana na wataalamu vile wa maji kutoka ofisi yangu kama sehemu ya awali. Mwisho wa siku ni kwamba watu wa jimbo lako la Mpwapwa, lakini halmashauri yote ya Mpwapwa kwa ujumla waweze kupata fursa ya maji kama mbunge wao wanavyowapigania.
Tena. Mheshimiwa
Flatei. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza. Kwa kuwa jimbo la Mpwapwa linafanana kabisa na jimbo la Mbulu vijijini kwa ukosefu wa maji kwa eneo kubwa mno, je, ni lini sasa serikali itakuwa tayari kuja kuviangalia vijiji na kata za Labai, Bisigeta, Maretadu, Endamila, Endahagichan, Barshe, Dinamu ili kuvipatia visima virefu na wananchi wa jimbo la Mbulu vijijini kupata maji?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Flatei mbunge wa Mbulu vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba niseme wazi na mimi nilifika kwa mheshimiwa mbunge pale takriban wiki 4 zilizopita kutembelea katika jimbo lake, na nipende kumpongeza kwa harakati kubwa sana anazofanya na mwenzake mbunge wa Mbulu mjini. Naomba nikiri wazi kwamba kweli kuna changamoto ya maji, na kwa sababu mpango wetu wa serikali sasa hivi ndani ya miaka 5 kujielekeza, tunahakikisha kwamba mpango wa maji katika awamu ya pili unafanyika vizuri. Na hili naomba niseme kwamba tutafanya kila liwezekanalo kutumia wadau mbalimbali, ukitia bajeti zetu hizi za maendeleo tuliokuwa nazo, lakini kutumia fursa zingine mbalimbali tulizopata. Lengo kubwa na ushahidi nilioona nilipofika site ni kuhakikishia mbunge tutashirikiana kwa pamoja kwa kadri iwezekanavyo kwa ajili ya wananchi wa Mbulu vijijini.